Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Sio habari ya kuzungumziwa kuona mwanaume ameoa wanawake wengi, lakini mwanamke kuolewa na wanaume wengi, hiyo ni habari kubwa sana. Leo nimekuletea kisa cha mwanamke aliyeolewa na wanaume 7. Au tuseme amewaoa wanaume 7 kwa sababu yeye ndiye ambaye amehusika kulipa mahari na wote wako chini yake. Yaani yeye ndiye ambaye anawacontrol au anawaendesha anavyotaka yeye. Okay, mimi naitwa Charles Skills, hizi ni stories za Bongo. Tafadhali subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na mastori yote ya kutoka Bongo pamoja na makala zenye visa na mikasa kama hizi. Okay, labda naomba nianze tu kwa kukuuliza. Je, unaona wazo la mwanamke kuwa na wanaume wengi linakubalika? Kwa bahati mbaya haionekani kuwa hivyo, si ndio? Muda fulani uliopita, mwanamke mmoja aliushangaza ulimwengu kwa kutangaza hadharani kwamba alikuwa ameolewa na wanaume 7 tofauti. Hadithi yake ikawa ni pamoja na maelezo ya jinsi anavyofuatilia wote. Habari yake ilishakuwa kubwa sana kwenye vyombo vya habari. Hakuna hata mmoja wa wenzi wake ambaye angewahi kufikiria kumdanganya au kumwacha. Alisema kwa sababu yeye ni mtu wa kiroho na mwenye nguvu sana. Alitangaza kwa fahari kubwa kwamba amejenga nyumba kwa kila mume wake na kwamba hii inamruhusu kutimiza wajibu wake wa unyumba faragha katika nyumba zao za kulala. Watu wengi wameshangazwa na kitendo cha mwanamke huyo na wengine hata wametilia shaka uwezo wake. Inaweza kuwa unajiuliza, mwanamke huyu yuko hapa hapa Tanzania ama wapi? Mwanamke huyu ni Mwafrika ambaye anaishi huko Nigeria na kazi yake ni mganga wa kienyeji. Ndiyo maana anajitapa na kudai kwamba ana uwezo wa kuwafuatilia wanaume wote hao kiroho na hakuna hata mmoja atakayeweza kumsaliti. Polyandry inarejea, ambapo ni aina ya mitaala. Mwanamke anaolewa na wanaume wengi kwa wakati mmoja. Ingawa mitaala inaruhusiwa, wanawake wawili au zaidi wanaoishi na mume mmoja, na hii inahusisha mwanaume mmoja tu. Ndoa ya wanawake wengi, ndoa ya kikundi na ndoa ya pamoja, yote ni maneno yanayoelezea ndoa ambayo kuna zaidi ya waume na wake zaidi ya mmoja au wawili. Shughuli ya ngono na wanaume wengi, iwe ndani au nje ya ndoa, inajulikana kama polyandry. Wakati huo huo, mama aliyejifungua jozi 5 za mapacha amesimulia pia kisa chake cha kusikitisha, jinsi baraka hiyo ilivyogeuka na kuwa mzigo kwake. Nalongo Gloria kutoka Uganda alisema mumewe Salongo alimtelekeza kwa sababu aliendelea kujifungua mapacha. Amenukuliwa akisema, nilipopata ujauzito wa mapacha siku ya 3, mwanaume huyo alisema jambo hili ni kubwa kwake na hakuniambia anaenda wapi. Okay, hicho ndicho kisa cha mwanamke aliyeoa wanaume 7 na wote anaishi nao na amewajengea nyumba kila mmoja. Je, una maoni gani kufuatia sakata hili? Na vipi kuhusu kisa cha nyongeza nilichokupa cha mwanamke mwenye mapacha 5 ambao kwake sasa imegeuka na kuwa mzigo na baba wa watoto hao ametokomea kusikojulikana? Je, una maoni gani? Tafadhali tuachie maoni yako katika comment section. Mimi naitwa Charles Skills. Naomba usubscribe kama bado hujafanya hivyo na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Huwa tuna deal na makala kama hizi, lakini pia stori zote za burudani kutoka Bongo na nje ya Bongo pia, bila kusahau interviews na watu maarufu mbali mbali all over the world.